Kwa kuweza kushirikiana nami. Jina langu ni Warushu Mubengi, mtangazaji katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Wizara ya Fedha itatoa shilingi bilioni 65 kulipa deni ya serikali kufikia mwisho wa mwezi huu. Naibu wa Rais alihakikisha kuwa serikali inajizatiti kutekeleza majukumu ya kuwalipa wasambazaji. Hii inafuatia tangazo la katibu wa wizara hii Henry Rotich aliposoma bajeti ya mwaka wa 2019-2020.
Subsequent to His Excellency's announcement on the 1st of June that all suppliers of services and contractors of government infrastructure should be paid, that the national government has done its bit, and today we have agreed that counties will do the payment of pending bills as well. We have agreed that the National Treasury will release 65 billion shillings, and the Treasury have undertaken to do that.